Karibuni katika sehemu ya pili ya mapitio ya kitabu hiki cha Afisa Usalama wa Taifa ni mtu gani, ni mtu wa aina gani na anafanya nini. Kitabu hiki ni maarufu zaidi kwa jina la Shushushu. Kwa hiyo katika episode iliyopita nilielezea kidogo kuhusu kitabu hiki na mgawanyiko wa mada jinsi ulivyo. Kadhalika nilisoma utangulizi. Kwa hiyo kwa kifupi kitabu hiki kina sura tano, kina sura sita samahani. Na sura ya kwanza ni Afisa Usalama wa Taifa ni nini, Uafisa Usalama wa Taifa ni nini hasa. Na sura ya pili, Afisa Usalama wa Taifa ni mtu wa aina gani. Sura ya tatu, Afisa Usalama wa Taifa anapatikanaje. Sura ya nne, mafunzo ya uafisa usalama. Sura ya tano, afisa usalama kazini. Na sura ya sita ni changamoto kwa usalama wa taifa Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Halafu kuna hitimisho. Kwa hiyo katika episode iliyopita nilifanya kusoma utangulizi, na episode hiyo ipo hapa kwenye chaneli yangu ya YouTube na unaweza ukaipitia ili usiachwe, kwa sababu hatua nitakayokuwa ninasoma leo inategemea pia hatua iliyotangulia. Kwa hiyo nadhani kuwa katika nafasi nzuri ya kwenda vizuri, yani ya kuambatana vizuri, itakuwa ni vema ukapitia kwanza hatua iliyopita kisha ukaja kwenye hatua hii inayoongelea leo. Kwa hiyo utaratibu unaofanya ni kusoma na kutoa ufafanuzi, maana mapitio ndio maana yake hayo, kwamba unaelezea kilichopo na pia kuna. Kwa hiyo hata yule mtu ambaye ashakisoma kitabu, kinajua watu wengi washasoma kitabu, bado atanufaika, kwa sababu wakati ninakiandika sikutoa maelezo zaidi ya haya niloandika, lakini kwa kusikiliza hizi episodes mbalimbali za uchambuzi yani wa kitabu hiki inakusaidia kupata maelezo zaidi. Kwa hiyo basi bila kupoteza muda niende moja kwa moja kwenye kuwasomea nilicho nacho leo. Kwa hiyo ili kuokoa muda kwa upande mmoja, na unajua hivi vitu nikivifanya muda mrefu pengine vitakuboa. Kwa hiyo hapo kuna changamoto moja. Nikisema kwa mfano siku ya leo nisome chapter nzima ya kwanza, sura nzima ya kwanza, maana yake hii audio itakuwa ni ndefu sana. Na mimi lengo langu ni kukupa kitu kama cha dakika 10 tu ili uweze kuendelea na shughuli nyingine, lakini pia kuokoa bando lako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitajitahidi kusoma at least kwa dakika 10. Tayari nishatumia kama dakika 2 katika maelezo. Kwa hiyo nitasoma kama kwa dakika 8 hivi. Alafu tutaangalia utaratibu wiki ijayo na kwa vipi. Kwa hiyo nianze hapa. Sura ya kwanza. Uofisa Usalama wa Taifa, ushushushu ni kitu gani? Kwa tafsiri rahisi, ushushushu ni taaluma inayohusu ukusanyaji, uchambuzi na uwasilishaji kwa mamlaka husika wa taarifa za kiusalama kwa njia ya siri, kwa Kiingereza wanaita clandestine methods. Japo kwa Kiswahili ushushushu ni intelijensia, kiundani kuna tofauti kati ya ushushushu unaofanyika ndani ya nchi na unaofanyika nje ya nchi. Kwa hapa Uingereza, yani hapa nilipo, idara ya ushushushu inayoshughulikia masuala ya ndani inajulikana kama MI5 na ile inayohusika na ushushushu wa nje ya nchi ni MI6. Kwa nchi kama Marekani, licha ya shirika la ushushushu wa ndani FBI na lile la ushushushu wa nje CIA, kuna mashirika mengine kadhaa yanayohusika na fani hiyo ndani na nje ya nchi hiyo. Hata kwa hapa Uingereza, licha ya MI5 na MI6, kuna taasisi nyingine ya ushushushu ijulikanayo kama GCHQ inayojihusisha na kunasa mawasiliano ndani na nje ya nchi hii. Taasisi kama hii ipo pia nchini Marekani na inafahamika kama NSA. Kwa huko nyumbani, tofauti hizo zipo ndani ya muundo wa idara yetu ya usalama wa taifa, kwa maana kwamba kuna taasisi moja tu, lakini ndani yake kuna mgawanyiko wa kimajukumu ya ndani na ya nje ya nchi. Kadhalika, japo mashushushu wamekuwa wakifahamika kwa kimombo kama pia spies, ukweli ni kwamba spy ni shushushu anayefanya kazi nje ya nchi, kitu kinachojulikana kiusalama kama ujasusi au espionage kwa Kiingereza. Sasa hapa nitoa ufafanuzi kidogo kwamba kwa muundo wa, kwa mfano idara ya usalama hapa kwa hapa Uingereza tunachoita idara ya usalama wa taifa, ziko taasisi mbalimbali.
Taasisi inayohusika na usalama wa taifa wa ndani, yani ushushushu wa ndani, ni hiyo inaitwa MI5, na taasisi inayoshughulika na ushushushu wa nje ni hiyo MI6. Kadhalika kuna taasisi nyingine inayoshughulika na kunasa mawasiliano, hawa ni wadukuzi hawa. Hawa wanaitwa GCHQ. Kwa Marekani taasisi inayoshughulika na ujasusi na ushushushu wa ndani ni FBI, inayohusika na ushushushu wa nje ni CIA, na inayohusika na kunasa mawasiliano NSA. Lakini Marekani wana idara za ushushushu 16. Kwa hiyo hizi tatu nilizozitaja ni baadhi tu, na kuna nyingine ambazo zinahusika na vitu kama hivi. Lakini kwa Tanzania idara ya usalama wa taifa ni moja, lakini ndani ya idara ya usalama wa taifa ya Tanzania kuna kurugenzi ya mambo ya nje ambayo ndio kama tuseme MI6 kwa hapa, ina maana ndio watu wanaotakiwa kwenda kufanya ujasusi huko nje ya nchi, na mgawanyiko mwingine ambao uko ndani ya idara ya usalama wa taifa. Kwa hiyo kwa sisi kwa Tanzania yetu tuna taasisi moja, ila ndani ina kurugenzi au vitengo mbalimbali, ila hali hao wenzetu wanakuwa na mashirika au taasisi ambayo maalum inashughulika na kitu fulani tofauti. Kwa hiyo kadhalika, japo mashushushu wamekuwa wakifahamika kwa kimombo hapa hii nimeeleza kwamba mara nyingi kwa Kiingereza mashushushu ni hawa wanaoitwa spies. Lakini hasa spy ni jasusi kwa tafsiri ya Kiswahili, na jasusi ni mtu anayefanya kazi ya ushushushu nje ya nchi. Kwa hiyo kwa ujumla kazi ya usalama wa taifa ndani yake kuna vipengele mbalimbali, na moja ya vipengele hivyo ni hawa ambao wanaitwa majasusi ambao wanafanya kazi ya usalama wa taifa nje ya nchi. Lakini pia kuna maafisa wa usalama wa taifa walioko ndani ya nchi. Hata pia ndani ya idara ya usalama wa taifa kuna watu ambao pia ni maafisa wa usalama wa taifa, lakini wanashughulika na ulinzi wa viongozi. Hawa ambao mnawaona mara nyingi wakiwa wanaambatana na rais au na viongozi wakubwa wakiwa na miwani nyeusi na suti zao nyeusi. Hawa ni maafisa kama wengine hao, lakini wao wameelemea katika upande wa ulinzi wa viongozi. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi. Na ukienda kwa nchi kama Marekani, kuna idara maalum hawa wanaitwa Secret Service ambao wanahusika na ulinzi wa viongozi. Kwa hapa Uingereza, ulinzi wa viongozi unafanywa na polisi, Scotland Yard, wana kitengo maalum cha ulinzi wa viongozi. Kwa hiyo kila nchi ina muundo wa namna fulani, japo kwa kawaida kwa kiasi kikubwa kuna kufanana kwa majukumu kati ya idara moja ya ujasusi, ya idara moja ya usalama wa taifa na idara nyingine. Nasema japo mataifa mbalimbali yana miundo tofauti ya idara zao za usalama wa taifa, lengo na kazi kuu ni ukusanyaji, uchambuzi, uwasilishaji wa taarifa za usalama kwa mamlaka husika. Kwa huko Tanzania, kwa mujibu wa taratibu, maafisa usalama wanakusanya taarifa. Na katika ukusanyaji wa taarifa ni muhimu kuelewa kwamba kwanza, idara ya usalama wa taifa ina maafisa wachache sana, kwa angalau kwa kumbukumbu nilizokuwa nazo huko. Sijui kwa sasa watakuwa kwa ngapi. Lakini pengine watakuwa kati ya 5,000 na 10,000 kwa kukadiria. Lakini kitu kinachofanywa, afisa usalama mmoja anakuwa na takriban watu kati ya 100 na 200 kwa si enzi hizo tulizokuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo ulikuwa na watu kati ya 100 na 200. Hawa watu wanaitwa watoa habari, kwa lugha ya kiusalama wanaitwa source, intelligence sources. Hawa ni watu ambao wako katika maeneo mbalimbali. Wapo mashuleni, wapo idara ya bima, wapo bandarini, wapo relini, wapo kwenye mabasi, wapo polisi, wapo kwenye vyombo vya habari, wako sehemu nyingi. Kwa hiyo afisa usalama mmoja anakusanya taarifa kupitia kwa hawa watoa habari. Sasa kwa Tanzania, na hili ni la muhimu kuelewa, Tanzania ni nchi fulani ambayo kwa huko nyuma, siongelee kwa muda huu sasa hivi, kwa huko nyuma Tanzania ilikuwa imepiga hatua sana katika kipengele hiki cha watoa habari. Enzi ya Mwalimu Nyerere, mnakumbuka, kwa wanaokumbuka huko nyuma kulikuwa na watu wanaitwa waokota visoda, wanahesabu visoda, kwa sababu kipindi hicho cha ujamaa ilikuwa mtu akitumia pesa kiasi fulani anaonekana kama ni bepari. Kwa hiyo idara ya usalama kipindi hicho ilikuwa inafuatilia. Kama hii ya jiwe sasa hivi ya kufuatilia watu sio wanaandika nini mtandaoni. Asili ya mambo haya yametoka huko nyuma, kwa sababu kipindi cha Nyerere maafisa usalama walikuwa wanapita kwenye baa kuhesabu sijui mtu amekunywa bia ngapi na vitu kama hivyo. Lakini kazi hii ilikuwa ikifanywa kwa ushirikiano na hawa watoa habari. Kwa hiyo idara ya usalama wa taifa kwa huko ilikuwa imejitahidi sana kupenyeza watu wengi. Kwa nini hili ni la muhimu? Ni muhimu kwa sababu inawezekana kabisa mtu wako karibu akawa anafanya kazi na usalama wa taifa, sio kama mwajiriwa, bali mtoa habari. Na hao watoa habari wanapewa mafunzo, kitu ambacho utakuja kukielewa kadri ninavyosoma katika kitabu, kwa sababu kuna sehemu huko mbele nazungumzia kuhusu watu wa habari wanapatikanaje na wanapewa mafunzo namna gani. Kwa hiyo mara nyingi kwa nchi za Afrika ikiwa ni pamoja na Tanzania, Idara ya Usalama wa Taifa inakuwa kubwa sana kutokana na uwepo wa hawa watoa habari. Kwa hiyo hawa watoa habari ndio wamepenyezwa kwenye vyama vya siasa, ndio hao mapandikizi wengine wamepandikizwa sehemu mbalimbali, yani hawa watu wapo na ni watu ambao pengine mtu nitaelezea kwa kirefu jinsi gani wanavyopatikana, na pengine inaweza kufungua macho kumshtukia labda mtu fulani, ai bwana, yule jamaa nahisi kama atakuwa labda yuko mtu wa kitengo, na kumbe ni mtoa habari. Unaelewa? Kwa hiyo hapa nasema kwa minajili ya kitabu hiki nitazungumzia zaidi mazingira ya huko nyumbani. Kwa mujibu wa sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 1996, idara yetu ya usalama wa taifa ni idara ya serikali iliyo chini ya ofisi ya Rais ambayo ina jukumu la kukusanya na kuchambua taarifa za usalama na kuziwasilisha mahala kunakohusika kwa namna ambayo mkurugenzi mkuu wa idara hiyo ataona inafaa. Kimsingi, mkuu halisi wa idara ya usalama wa taifa ni rais mwenyewe. Kwa lugha ya kiusalama anafahamika kama sponsor. Wakuu wa idara ya usalama wa taifa hufahamika kama spy masters. Kwa hiyo hawa spy masters ni watu ambao wamewahi kuwa wakuu, watu ambao ni wakuu wa idara ya usalama wa taifa kwa sasa au waliopita. Kwa hiyo ukikutana na ile neno mtandaoni kwa mfano au kwenye internet kuhusu spy masters, spy masters ni watu waliowahi kuwa wakuu au mpaka muda huu ni wakuu wa idara ya usalama wa taifa. Kimsingi, maeneo makuu ya kazi ya idara ya usalama wa taifa ni kukusanya na kuchambua habari za kiusalama zinazohusiana na ujasusi espionage, uzandiki subversion, uhujumu sabotage na ugaidi terrorism. Kwa hiyo hizi ndio takriban kazi kuu nne, maeneo makuu manne ya kazi za idara ya usalama wa taifa: ujasusi, uzandiki, uhujumu na ugaidi. Kwa kifupi, ujasusi ni shughuli ya usalama wa taifa inayofanywa nje ya nchi. Ili uweze kujikinga, inabidi kufahamu jirani yako anafanya nini, kwa sababu katika usalama wa taifa, yani katika ushushushu, hakuna rafiki. Jirani yako ni adui, sawa? Yani kwa mfano nchi zote zinazoizunguka Tanzania ni maadui zetu. Kwa hiyo inachotakiwa idara ya usalama wa taifa ipeleke watu huko nje wakajue hao wenzetu wanafanya nini, lakini pia kama wana mpango wa kutudhuru. Lakini nitakuja kueleza huko mbele, je, kweli tuna uwezo wa kufanya haya? Tuna watu huko nje? Hayo tutakuja kuongea huko mbele. Kazi nyingine ni uzandiki. Uzandiki ni kutoa, yani kama kuhujumu kwa kutumia taarifa. Kwa mfano watu unaona kwa mfano Mataga, yani Mataga wanafanya sana hiyo uzandiki, kwenda mtandaoni kusema sijui Mbowe kafanya hiki, kama kipindi kile Mbowe alivyopata ajali, alivyovamiwa, mnaona kuna picha mtandaoni zilikuwa zinawekwa sijui kashika konyagi, sijui, ule ni uzandiki yani. Unaona lengo ni kupotosha habari. Katika masuala ya usalama, nchi ambayo ni mahiri sana kwa uzandiki ni Urusi, Russia. Unaona KGB walikuwa makini, walikuwa na kitengo kikubwa kabisa, idara kubwa walikuwa wanashughulika naye. Ni kama hizi disinformation, kutoa taarifa ambayo ina lengo la kuchochea watu, kuwachanganya, kuwavuruga au kulengesha namna fulani. Lakini tutakuja kuongea zaidi huko mbele kadri muda utakavyokwenda. Halafu kuna kuhujumu, sabotage. Hii ni tunafanya kama kumhujumu, yani kuhujumu kwa aina mbili. Upande mmoja kumhujumu adui. Kwa mfano, majasusi wanapokwenda nje ya nchi, sio tu wanakusanya taarifa, lakini wakipata upenyo wanamhujumu yule adui, yani wanahujumu nchi nyingine. Lakini pili, unaweza kumhujumu adui anapokuja nchini mwako. Kwa hiyo hiyo ni jukumu la pia la idara ya usalama wa taifa. Na jingine ni ugaidi. Katika ugaidi, kwa kiasi kikubwa ugaidi ni kupambana na ugaidi kuliko kufanya ugaidi, lakini inapobidi idara ya usalama wa taifa inaweza ikafanya ugaidi katika nchi nyingine kwa minajili, kama kufanya hivyo kutaitengenezea kutokana na mahitaji ya kiusalama ya nchi husika. Lakini jukumu la idara hiyo si kukusanya taarifa hizo na kuzichambua tu, bali kuzuia matukio hayo yanayofahamika kama matishio kwa usalama wa taifa. Kwa hiyo hiyo espionage, subversion, sabotage na terrorism, kwa maana ya ujasusi, uzandiki, uhujumu na ugaidi, kwa lugha ya kiusalama wa taifa, haya yanaitwa kama matishio ya usalama wa taifa, na ndio hasa mkazo wa taasisi kama idara ya usalama wa taifa. Kwa bahati mbaya, nadhani mnajua idara yetu kipaumbele chake kiko wapi. Sasa katika huu haya machache nilokueleza, unaweza mwenyewe ukapima hivi kweli hawa jamaa kweli wanaelekeza nguvu katika masuala hayo au wako wanaelekeza kwingine.
Sasa muda hapo unakimbia kidogo, basi nimalizie nadhani kwa kipengele hiki kimoja kwamba kuna umuhimu wa kueleza maana halisi ya maneno hayo manne. Ujasusi ni kitendo cha idara ya usalama wa taifa wa nchi moja kukusanya taarifa za usalama za kiusalama kutoka nchi nyingine, wakati kimsingi ujasusi kwa asili yake ulihusisha taarifa za kiusalama kati ya nchi na nchi, hususan masuala ya usalama na kijeshi. Mazingira ya hivi sasa yamebadilika kwa kiasi fulani, hususan katika mataifa yaliyoendelea ambapo ujasusi sasa wahusisha pia utafutaji wa taarifa za kiteknolojia za mawasiliano, utafiti wa kisayansi, usafiri wa anga, ulinzi, elektroniki na maeneo mengine. Hii imepelekea walengwa wa ujasusi kuwa zaidi ya nchi na au serikali na za kigeni pekee, bali pia hata taasisi nyingine za kigeni. Kwa hiyo hapa nilikuwa natolea tu ufafanuzi hivyo vipengele vinne nilivyokuwa nimevielezea kwamba kimsingi huko nyuma ujasusi au shushushu kwa ujumla ulikuwa ukihusisha nchi na nchi, lakini dunia imebadilika sasa hivi. Kwa mfano kuna swala la udukuzi limekuwa limeingiliana na masuala ya usalama wa taifa. Kwa hiyo utakuta nchi kama China, nchi kama Russia zimekuwa mahiri sana katika kuwekeza kwenye majasusi wake wanaohusika na hili. Na hili ni muhimu kulielewa kwa sababu wakati sia wazembe wetu wa idara ya usalama wa taifa vipaumbele vyao wako katika kuhujumu uchaguzi, wenzao wanawekeza katika kuelewa teknolojia, teknolojia za kesho, teknolojia za kesho kutwa. Lakini bahati mbaya hawa wenzetu wameelekeza mbele zaidi siasa kulikoni uelewa. Nchi kama katika majirani zetu, moja ya nchi ambayo inafanya vizuri sana katika teknolojia na idara ya usalama iko mbali sana katika teknolojia ni Rwanda, kwa sababu Rwanda una ushirikiano na Waisraeli. So Waisraeli wamewekeza vya kutosha Rwanda. Kwa hiyo Rwanda wana teknolojia ya hali ya juu katika mambo ya usalama wa taifa, wanatumia drones na vitu kama hivyo. Nchi nyingine ambayo inafanya vizuri sana kwenye usalama wa taifa katika teknolojia ni Kenya, kwa sababu Kenya ni moja ya Kenya pamoja na Nigeria na Afrika Kusini ni nchi ambazo zimepiga hatua sana katika masuala ya teknolojia na wameinvest vya kutosha katika idara yao ya usalama wa taifa. Sasa mimi nadhani kwa leo niishie hapa, kwa sababu kama lengo langu lilikuwa ni kufanya dakika 10 tu, lakini sasa nimefikia dakika 16. Labda niongeze dakika 4 ili mpaka nifikishe dakika 20. Nadhani sitakuwa nimewachosha sana, lakini kama ni vitu kama material ni mazuri, nadhani hakutokuwa na kuchoka. Kwa hiyo naendelea kusema kwa moja, sifa kuu ya masuala ya ujasusi ni kwamba hakuna urafiki. Hii nimeielezea huko mwanzoni kwamba kati ya nchi na nchi hakuna rafiki. Katika usalama wa taifa kila nchi ni adui, na mtu ambaye unaweza kumwangalia kama, na hii ndio tulikuwa tunasema kuhusu jiwe na nchi moja jirani hapo ambapo wamekuwa akiangalia sio akipewa msaada akidhani urafiki. Na kama hivi katika shughuli zinazofanywa na idara ya usalama wa taifa sasa hivi, kutokana na kwamba hao mataga wengi hawana akili, hawana uwezo, kwa hiyo shughuli zimekuwa na Kiingereza wanasema ku outsource. Ku outsource ni kumkabidhi mtu mwingine kazi. Yaani kwa mfano umepewa kazi ya kuchimba kisima, unaenda kumkodi mtu aje kufanya kazi ya kuchimba kisima. Sasa kwa sababu wazembe hawajui kazi, ndio wana outsource hizo hayo majukumu. Wanawapa Wanyarwanda, wanawapa sijui Waisraeli, sijui wanawapa sijui watu gani kutoka huko nje ili wawafanyie kazi. Sasa haya yana madhara kwa sababu yule unayempa ni adui yako, ni kama unampa mtu mzinzi, unamkabidhi mkeo amtunze. Kwa hiyo unajua nini kitakachotokea katika hiyo. Ndio hilo linalotokea katika hali hii ya usalama wa taifa wetu tuliokuwa nao. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sasa pengine nimalizie kwa kutanabaisha maeneo kadhaa hapa ya ujasusi, ambapo nasema majasusi kama walivyo mashushushu, yani kama sehemu ya ushushushu, hutumia njia mbalimbali za kukusanya taarifa za kiusalama. Vyanzo vikuu vya taarifa hizo ni pamoja na kile kinachofahamika kama open sources. Kwa kifupi ni OSINT. Hii ni open source intelligence, yani vyanzo vya wazi kama vile magazeti, internet, maktaba na kadhalika. Kama ukiangalia kwenye akaunti yangu ya Twitter, mara nyingi huwa naandika tools na huwa natumia hashtag alama ya reli inaandikwa OSINT. Hiyo ni open source intelligence. Hii ni ambayo unaweza ukaifanya wewe kwa sababu ni taarifa ambazo ziko wazi. Kwa hiyo ukusanyaji wa taarifa kwa njia hii kwa kweli mara nyingi uko rahisi. Lakini pia kuna ukusanyaji wa mawasiliano kwa njia ya mawasiliano, inaitwa communication intelligence, kwa kifupi ni COMINT. Pia kuna nyingine ya kutumia signal, ya kutumia kunasa alama. Hii inafahamika kama signal intelligence au SIGINT. Na pia kunasa mawasiliano ya kielektroniki, hii inafahamika kama ELINT, yani electronic intelligence.
Pia kuna ukusanyaji wa taarifa kwa kutumia taswira, ambayo hii mara nyingi wanatumia drones. Hii inaitwa imagery intelligence au IMINT. Na kuna intelligence inayofanyika kwa kutumia masuala ya fedha, kwa kutumia taasisi za fedha, financial intelligence au FININT. Pia kuna ukusanyaji wa taarifa kwa kutumia binadamu. Hii ndio njia kuu ya ukusanyaji wa taarifa, ndio njia inayotegemewa sana. Yaani acha na teknolojia, sio wa Marekani, sio Waingereza, sio Waisraeli. Chanzo kikuu cha upatikanaji wa taarifa za kiusalama ni binadamu. Kwa hiyo hii inaitwa human intelligence au HUMINT. Kwa hiyo wanasema pamoja na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, hususani katika idara za usalama za taifa, idara za usalama wa taifa za nchi zilizoendelea, bado utegemezi wa binadamu umekuwa mkubwa, na hata pale teknolojia inapofanya kazi kubwa, bado binadamu ana nafasi muhimu, kwa mfano kuongoza teknolojia hiyo na kufanyia kazi kile kinachopatikana kwa kutumia teknolojia husika. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa binadamu ana nafasi muhimu sana katika masuala ya intelijensia. Basi mimi kwa leo naomba niishie hapa, nishafikisha dakika 20, naomba nisiwamalizie bando lenu. Basi tukutane tena katika segment ijayo. Kama kuna maswali, kuna comment au kuna kunikosoa, kuna kitu chochote, basi unaweza kunishtua hizo kupitia kwa mitandao ya kijamii au kucomment hapa kwenye account hii ya Twitter. Na kama huja subscribe basi fanya hivyo ili usipitwe na hivi vitu, maana kila ninapoweka video mpya walo subscribe wanatumia notification. Kwa hiyo nawe unaweza ukajiunga na kufanya hivyo. Basi nikutakie Jumapili njema, tutakutana tena katika episode ijayo. Nadhani itakuwa kwenye weekend ijayo. Okay, asanteni sana na kwaherini.